Well, of course ukizungumzia soka la Tanzania hapa sasa hivi, sakata kubwa ambalo limekuwa likiendelea of course bado halijapata mwafaka wake ni kuhusiana na sakata la mtu mzima Feisal Salum. Namzungumzia mtu mzima Fei Toto ambaye alikuwa ametokea katika klabu ya Dar Young Africans, sawa eh? Sasa jana ilifanyika pia moja kati ya interview kubwa kwelikweli ambapo mtu mzima Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga alizungumza. So yeye kama rais aliulizwa baadhi ya maswali kuhusiana na mtu mzima Feisal Salum, yeye wao kama klabu ya Yanga imekuwaje hizi sintofahamu, lakini pia alipata kuzungumza maneno ambayo wengi tulikuwa hatuyajui. Yani tunaona tu hizi kesi, kwa nini Yanga mara nyingi anakuwa anashinda kwenye kesi ya Feisal Salum? So yeye engineer aliviweka wazi. Naweza nikanukuu moja kati ya kitu ambacho engineer alikizungumza. Alisema, sitaki kwenda mbali, ila mimi naamini kuna kitu nyuma ya Feisal kinachomsukuma kufanya haya. Kuvunja mkataba inaruhusiwa, lakini pale ambapo pande zote mbili zinapokuwa zimeshindwa kufikia makubaliano, kitu ambacho kwa Feisal hakipo, kwa sababu Yanga tumetekeleza yote na ambayo yanapaswa kutekelezwa Feisal. Hivyo mamlaka zikamtaka Feisal kuendelea na mkataba wake. Tumempa Feisal machaguo matatu, ambalo chaguo la kwanza ilikuwa ni kurudi na kutumikia mkataba wake. Chaguo la pili, kama tatizo ni maslahi aje tuzungumze, kwa sababu upande wa Yanga hatuna shida na kuboresha maslahi yake. Lakini cha tatu, klabu yoyote inayomtaka Feisal ije tuzungumze nayo, sisi kama Yanga wala hatuna shida. Hayo ni maneno tu ambaye mtu mzima Engineer Hersi aliyazungumza kwamba klabu ya Yanga, watu wengi tunaweza tukaona kama klabu ya Yanga imemng'ang'ania sana Feisal, lakini kumbe hayo ndo machaguo matatu ambayo waliotoa kwa mtu yoyote labda ambaye anamtaka Feisal. Lakini pia kwa Feisal kama anataka mkataba wake uongezwe. Lakini pia kingine alisema kama Feisal atakuwa yuko willing, anaweza karudi na kutumikia timu yake ya Yanga ambayo alikuwa akiichezea, sawa. Lakini pia hii ni moja kati ya clip ambayo of course imesambaa katika mitandao ya kijamii. Hapa msikilize mtu mzima Engineer Hersi alichokuwa akizungumza kuhusiana na sakata hili la mtu mzima Feisal Salum.
Alikuwa na kipaji kizuri, alionekana tena mpaka anapewa jina la Fei Toto, maanake alikuja akiwa na umri mdogo Amekuwa na timu, amejifunza.
Mdogo.
Young Africans amepita kwenye mikono ya walimu wazuri, training facilities nzuri, technical staff nzuri ya kumpa nafasi ya kufanya vizuri, lakini pia wachezaji wazuri around him watakaweza pia kumpa nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Feisal amepita hapo na akaimprove sana. Na sisi kwa nafasi yangu wakati mimi nimeingia, wakati tuko kwenye udhamini wa GSM, tulimwita Feisal tukakaa naye, tulikuta maslahi yake yakiwa sio madogo, lakini alikuwa reasonable kwa wakati ule. 2020 akiwa anapata mshahara wa milioni 1.5. Sio mshahara mdogo, naweza kusema. Sisi tunafahamu kuna wahasibu wanapata professional kabisa mishahara ya kawaida 1.5, 1.2, si ndivyo jamani? Katika hali ya kawaida. Tena hiyo ni 2020. Kamuita Feisal, kaambia sasa tunataka tu improve maslahi yako, mshahara ukapanda mpaka 4 million 2020, na tukamwongeza mkataba na tukampa sign on fee ya 100 million. Na mkataba wake ulikuwa unaisha sasa 2020. Kwa hiyo tuliboresha maslahi yake, sio leo. Kuna watu wanafikiria labda Feisal hajawahi kuboreshwa maslahi yake. 2020.
Msaidie msikilizaji aelewe tu kidogo kwenye hiyo signing fee
Signing fee ni gharama ya usajili ya mchezaji anayepewa mchezaji,
anayopewa mchezaji.
Anachukua yeye mwenyewe.
anachukua yeye mwenyewe.
Maanake hapo alichukua milioni 100.
Ukiachilia mbali mshahara, Milioni 100.
Na hiyo ni malipo ya mara moja lakini eh?
Katika hali ya kawaida anatakiwa malipo kulingana na miaka ya mkataba ambayo ilikuwa ni miaka 4 kutoka 2020 mpaka 2024.
Okay.
Okay.
Maana kila mwaka milioni 25 kwa wakati huo. Lakini Feisal alileta request kwamba jamani, nataka nifanye jambo nyumbani, naweza kupata hii payment kwa mara moja ili nisaidie kufanya mambo yangu.
Okay.
2020 tukampa 100 million kwa mara moja.
Badala ya kumpa 20
Baada ya kumpa 25 mwaka wa kwanza
Kwa kila mwaka.
kwa miaka 4. Na mkataba ni wa miaka 4.
kwa miaka 4. Mkataba ni wa miaka 4.
Aha.
Naye anakiri mkataba wake unaisha tarehe 30 Mei 2024. Hana doubt na hicho kitu. Tazama huo uungwana yote ili kukidhi yale mahitaji yake.
Mkakubali kumpa yote.
Kuna swali hapa watu wanaweza kuwa wanaliuliza kwamba Feisal hajawahi hakufanyiwa favor. That's the biggest favor. Hakuna mtu hata kwenye projections za finance, hakuna mtu anaweza kufanya cost ya mwaka huu Cost ambayo alitakiwa alipe mwaka wa pili, wa tatu na wa nne akaziinkaa kwenye mwaka wa kwanza Za miaka 4.
Za miaka 4.
Hiyo ilikuwa ni favor pia kubwa sana. Lakini kuna watu wanauliza kuhusu maslahi ya Feisal. Tuliyaboresha 2020 kabla hao watu ambao wanaweza kusimama leo mbele za watu wakasema Feisal labda hakuwahi kuboreshewa maslahi yake. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tumefanya hivyo na mchezaji amecheza, amepata nafasi ya kucheza vizuri, amepata walimu wazuri, lakini pia yeye mwenyewe ameimprove kwenye quality ya performance yake, ameweka jitihada kubwa sana. Sasa all of a sudden inatokea hiki ambacho kimetokea, mchezaji anataka kuvunja mkataba. Mimi sitaki kwenda kwenye details za individuals, lakini nitakwambia kuna kitu nyuma ya Feisal ambacho sio sahihi sana, ambacho kimekuwa kikimdrive kufanya hicho alichokifanya.